Anasindikizwa kwa heshima ya namna yake, hata namna ambavyo brass band inapiga nyimbo na zile tarumbeta na ngoma ni ishara kwamba haya ni maombolezo. Bado nchi ipo katika siku 5 za maombolezo, na mwili wake utakapofika pale mbele utaenda kuwekwa katika eneo maalum lililotengwa.
Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa mliopo, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, mwili wa mpendwa hayati Edward Ngoyai Lowassa unawasili.
Mke wa Edward Lowassa, Regina, unaona anaangalia kwamba huyu anayesogea eneo hili ndiye aliyekuwa mume wake,
Inaomba tafadhali tusimame. Inakumbushwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti pindi jeneza lililobeba mwili nyakati
na anasimama kuonesha heshima kama ambavyo watu wengine wote watasimama katika eneo hili, huku wale wanajeshi, askari ambao wapo katika sare zao watatakiwa kupiga salute kuonyesha heshima kwa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, mwanasiasa tajika kwa jina lake, mwanasiasa mwenye hadhi ya namna yake katika nchi ya Tanzania. Ameyafanya mengi kuanzia katika nyakati tofauti tofauti. Aliyafanya hayo pia hadi kufika katika nafasi ya tatu katika renki za juu kabisa, nafasi ya waziri mkuu, moja ya nafasi 4 za juu ambazo zina heshima ya namna yake. Lakini anakumbukwa pia kwa yale ambayo aliyatenda kwa Watanzania wote, si wana Monduli peke yake ambako amekuwa mbunge wao kwa muda mrefu, lakini hata kwa Watanzania wengine. Lakini moja ya sifa yake ni kwamba alidiriki kwenda katika vita vya Kagera vya mwaka 1977 ambapo Tanzania iliingia vitani dhidi ya Uganda, wakati ambapo Uganda walitaka kuchukua sehemu ya Tanzania kujimilikisha. Yeye kudhihirisha uzalendo alionao, kudhihirisha kwamba yeye ni raia ambaye anajali maslahi ya taifa, alikwenda vitani na kushiriki katika vita hiyo ambayo hatimaye ilimuondoa madarakani Idi Amin Dada aliyekuwa kiongozi wakati huo wa Uganda. Kwa hiyo ninapokuambia huyu ni mzalendo, si wa kusikia, ni mzalendo kwa kumuona. Naam, hilo ndo picha ambayo ina shada ya maua
Mheshimiwa Makamu wa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.
ya hayati Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia kuna ule msalaba ambao unaonesha alipozaliwa mwaka 1953 mpaka kifo chake mwaka 2024.